Toa utukufu wako. Hakuna mwingine astahiliye kuabudiwa. Hakuna yoyote aliyewahi kutupenda upendo kama wako Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Tunasema wastahili, wastahili Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ulikufa msalabani niokolewe.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Come on, kanisa zima tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yeye alikufa kwa ajili yetu, ameteswa kwa ajili yetu, amedharauliwa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Kama unaongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen, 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 amen. Ni neema ya kipekee sana kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Mchungaji wangu mpendwa anapenda kusema katika maamuzi mazuri uliyoyafanya ni kuja kanisani asubuhi ya leo. Amen. Basi wakati huu tuliingia tukakaribishana tukasogezana mbele, lakini hatukupeana wasaa wa kusalimiana. Mgeukie jirani yako aliye pembeni yako, msalimie, mkaribishe ibadani, maana ni neema kuonana tena tukiwa wazima toka Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka siku ya leo tena. Ni neema ya Bwana. Tembea tembea kwa watu wawili watatu, uweze kuwasalimia, wakaribishe ibadani, waambie Mungu akubariki, nimefurahi kukuona ukiwa na nyuso ya furaha, ukitabasamu. Tembea tembea, kuna watu naona wamesimama. Tembea, msalimie mtu mmoja, watu wawili. Ni furaha kuwa nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Wasalimie watu wawili ukiimba ni wimbo huu. Say, ona
Kusulubiwa, tungekuwa wapi leo? Lakini leo mioyo yetu imejaa furaha kwa sababu kwa msalaba wako Yesu tumeokolewa. Kwa msalaba wako Yesu tumepokea uzima. Kwa msalaba wako Yesu tumepokea upatanisho na Mungu wetu. Kwa msalaba wako Yesu, sisi ambao zamani tulikuwa si kitu, sasa Bwana umeweka thamani katika maisha yetu. Ndiyo maana Bwana tunakuadhimisha wewe asubuhi ya leo na kulihimidi jina lako, na ndiyo maana tunakushangilia Bwana Yesu, tunakushangilia Bwana Yesu, tunakushangilia Bwana. Haleluya. Asante. Naomba niwaombe tukae katika uwepo wa Bwana. Asante sana viongozi wetu wa sifa na kuabudu pamoja na wote ambao wamehusika katika kuifanya ibada hii iwe ya baraka kama ilivyo. Mungu awabariki sana. Ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo. Mungu wetu ni mwema. Mungu ametujalia neema tena ya kuingia nyumbani mwake katika siku kama hii. Na nilipokuwa ninaitafakari siku hii, nimevutiwa sana na maneno ambayo Baraka aliyasema hapa, na nikatamani angekuwa ndio mahubiri yetu ya leo. Amesema wakati watu wengine wote wanahuzunika siku ya leo, lakini kwa hakika siku ya leo si ya huzuni hata kidogo. Siku ya leo ni siku ya furaha. Siku ya leo sio siku ya msiba. Siku ya leo ni siku ya kushangilia, kwa sababu tunapoadhimisha mauti ya Bwana Yesu pale msalabani, tunaona mauti yale yalimaanisha uzima wetu, yalimaanisha kupona kwetu, yalimaanisha sisi kupatana na Mungu tena. Na kwa sababu hiyo tunapoadhimisha siku hii ambayo Bwana Yesu alikwenda msalabani na kuyatoa maisha yake, tunaona sababu ya kufurahi mbele za Bwana. Mungu akubariki sana Baraka kwa mahubiri hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi hii ya leo ninataka tuzungumze jambo lililo tofauti kidogo na matazamio ya watu. Matazamio ya watu ni kwamba siku ya Ijumaa Kuu kama leo yatasemwa maneno yanayoonyesha matukio yaliyotokea siku ile Bwana Yesu aliposulubiwa pale msalabani. Na ndivyo ambavyo mimi nilikuwa nimejiandaa, lakini njia za Mungu ni tofauti. Mungu amenipa ujumbe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maneno haya ambayo nitayasoma, alafu baadaye nitakueleza kichwa cha ujumbe wangu. Kama unaweza, na ningetamani kama watu wa media mngeweza kuweka pale ili nisome kutoka pale juu, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili, samahani, sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4, na tutasoma kuanzia mstari wa pili. Watu wa media inawezekana kupata, kama haiwezekani nisome tu hapa kwangu. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa pili, Biblia inasema, nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, nao na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata 4,000.
mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Bwana likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Basi mtu mmoja wa Benjamini akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Na Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndime niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Au tafsiri nyingine zinasema limetekwa. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Nimefika mwisho. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari za kutwaliwa, samahani, tuwie radhi teknolojia. Tena mkwewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari za kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabod, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lililokuwa limetwaliwa, na kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, Na kwa sababu mkwewe na mumewe, naam, akisema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Naomba tusome sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 12. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Naomba tusome mstari wa 12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuyatafakari maneno haya tuliyoyasoma. Ninaomba Bwana ukaseme na kila mmoja wetu sasa, na ukanipake mafuta mimi mtumwa wako ninapoyasema maneno haya mbele za watu wako watakatifu asubuhi ya leo, na Roho Mtakatifu akatawale na kusema na mkutano huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ujumbe ambao Bwana amenipa unasema kutoka Ikabod kwenda Ebeneza. Wale wanaoandika kichwa cha ujumbe, andika kutoka Ikabod kwenda Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya tuliyoyasoma, neno kubwa linalozungumzwa ni sanduku la agano. Na tumesoma jinsi ambavyo wakati huu Samueli akiwa nabii, na historia inamtambua Samueli pia kuwa mmoja kati ya waamuzi. Taifa la Israeli linakwenda kupigana na Wafilisti, na wanapopigana na Wafilisti wakati hawana sanduku la agano, Israeli wanapigwa, wamepigwa kabisa na wameuawa watu zaidi ya 4,000. Na baada ya kupigwa namna ile, wakakaa chini wakatafakari, inakuwaje Wafilisti watupige hivi? Tukalilete sanduku la agano au sanduku la Mungu kutoka kule Shilo liliko tuje hapa. Nataka uone kitu cha ajabu kidogo ambacho mimi nilipotafakari haya maandiko nimekiona. Wanaposema tumepigwa na sasa tukalileta sanduku la agano, ni kama vile sanduku la agano likiwa pamoja nasi, alafu tukawakabili hawa Wafilisti tukapigana nao, tutawashinda. Si ndivyo watu wa Mungu? Sasa wanalileta sanduku la agano. Wanapolileta sanduku la agano na limefika kwenye kambi ya Waisraeli, wana wa Israeli wanashangilia kwamba hatimaye sanduku la Bwana tunalo. Sasa Wafilisti watatukoma. Kwa sanduku la Bwana kuwa pamoja na sisi, tutawashinda Wafilisti. Na Biblia inasema Wafilisti waliposikia ile kelele ya wana wa Israeli kushangilia, wakatetemeka, wakaogopa. Wakaambiana, ni nini hilo lililotokea kwenye kambi ya wana wa Israeli? Bila shaka miungu ile iliyowapiga wa Misri. Na unajua tukio lile la Wamisri kupigwa pale kwenye Bahari ya Shamu, wakati Mungu alipofanya muujiza wakavuka, alafu lile jeshi la Farao na wale wa Misri wakauawa. Lilikuwa ni tukio la kihistoria, kwa hiyo lilisambaa. Hawa Wafilisti wanajua. Kwa hiyo wakasema miungu ile ile iliyowawezesha adui za Waisraeli kuangamia na miungu ile iliyowatetea wana wa, kwao wao walikuwa hawamjui Jehova Yawe, walikuwa wanajua miungu. Wakasema hiyo miungu ndiyo hii ambayo imeingia kwenye kambi ya Waisraeli, na kwa sababu hiyo hatuna usalama tena. Wakatetemeka. Lakini jambo la ajabu nililoshangaa, wakatiana moyo. Nadhani bila shaka kiongozi wao wa Filisti akasimama akasema, fanyeni kiume mkapigane na Israeli, msiogope hizo kelele, hata kwamba miungu yao imekuja kambini lisiwatishe. Fanyeni kiume mkawakabili Israeli. Na jambo la kushangaza, Wafilisti sasa wanakwenda kupigana na taifa la Israeli ambalo sasa lina sanduku la agano. Kinyume cha matarajio, wana wa Israeli wanapigwa tena. Na kama vile haitoshi, walipigwa wakauawa watu wengi na wakakimbia. Jambo baya kuliko mengine yote likatokea. Biblia inasema sanduku la agano likatekwa. Sanduku la agano, na sijui kama unajua maana ya sanduku la agano. Kama ungejua maana ya sanduku la agano, ungeona kwamba hili jambo lililotokea la sanduku la agano kutekwa na kuingia katika mikono ya wapagani wa Filisti ni janga kubwa kwa taifa la Israeli. Ngoja nikuambie, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 25, wakati Mungu anapomwelekeza Musa kutengeneza hili sanduku la agano na vitu ambavyo vitawekwa mle ndani, zile mbao mbili zenye amri 10 zitawekwa ndani ya sanduku hilo, fimbo ya Haruni itawekwa humo, alama ya ukuhani, na hata nakshi zilizowekwa pale zilikuwa zinaonyesha kwamba hili sanduku la agano ni uwakilishi wa uwepo wa Mungu katikati ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lilikuwa na thamani kubwa sana kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kitendo cha sanduku hili kutekwa kulimaanisha janga kubwa kwa taifa la Israeli. Na kwa mtu yeyote aliyefahamu uzito wa sanduku la agano kwamba sasa limenyang'anywa na limepelekwa kwa wapagani, lilikuwa ni jambo linaloumiza, kwa sababu sanduku lile la agano lilikuwa ndio ushindi wao. Sanduku lile la agano lilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Sanduku lile la agano ilikuwa ndio alama yao ya ushindi wana wa Israeli, lakini sasa liko mikononi mwa adui, tena wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tukio hilo, wamepigwa, wameuawa na sanduku limeibiwa. Akatokea kijana mmoja kutoka kule vitani. Huyu kijana alikuwa anatoka katika kabila la Benjamin. Akakimbia akaenda akamwambia Eli, akampa taarifa. Eli alikuwa amekaa njiani anasubiri kupata taarifa za kinachoendelea kwenye uwanja wa mapambano. Na huyu kijana wa kutoka kabila la Benjamini anamwambia Eli mambo yaliyotokea, kwamba wana wa Israeli kule vitani wameshindwa, wamepigwa na wameumizwa. Alafu baada ya muda kidogo, huyu kijana akapeleka taarifa mjini Matokeo ya vita yalivyo mabaya na kwamba sanduku la agano limeibiwa. Kule mjini Biblia inasema watu waliposikia wakalia sana. Walipolia sana, kuhani Eli akasikia, akataka kujua kilio hicho ni nini. Yule kijana akamwambia habari za kwamba sanduku la Bwana, sanduku la agano, sanduku la Mungu, ile ishara yetu ya ushindi imetekwa na Wafilisti. Sasa Eli alikuwa ni mmoja wa watu wanaofahamu maana na umuhimu wa lile sanduku la agano. Aliposikia limetekwa, Biblia inasema Eli akaanguka, akavunjika shingo, akafa. Lakini pia kule vitani, sio tu kwamba sanduku la agano lilikuwa limetekwa, kulikuwa na watoto wawili wa huyu kuhani Eli, Finehasi na nani yule mwingine, Hofni, nao waliuawa. Kwa hiyo Eli anaposikia sanduku limeibiwa, alafu watoto wake wawili ambao nao walikuwa wanaandaliwa kuwa makuhani nao wamekufa, Eli ule uchungu ndani ya moyo wake ulimfanya akaanguka, akavunjika shingo, akafa. Lakini Biblia inasema mkwe wake Eli, mke wa Finehasi, na vitabu vingine vya historia vinasema alikuwa mjamzito, na wanasema ulikuwa ni ujauzito wake wa kwanza. Aliposikia kwamba sanduku la agano limeibiwa, sio kuibiwa, limetwaliwa, limetekwa kwenda kwa Wafilisti, Biblia inasema uchungu ulimpata saa hiyo, na akajifungua ghafla. Na akiwa katika kujifungua akawa na uchungu mwingi. Na unajua alikuwa na uchungu mara mbili, uchungu wa kujifungua wenyewe nao ni uchungu, lakini uchungu wa kwamba sanduku la Bwana limetekwa. Na kwa mujibu wa maandiko tuliyosoma, inaonesha kwamba katika aina hizi mbili za uchungu, uchungu wa kujifungua na uchungu wa kutekwa kwa sanduku la Bwana, inaonekana kwa huyu mke wa Finehasi, mkwe wa Eli, uchungu wa kwamba sanduku la Bwana limetekwa ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko uchungu wa leba. Nataka uone uzito ambao aliusikia ndani ya moyo wake. Na Biblia inasema alipojifungua, wale waliokuwa wanamsaidia wakamwambia, usiwe na uchungu, umepata mtoto, sijui ni mwanaume. Biblia inasema hakumtazama. Hebu niwaulize wakina mama, umejifungua mtoto wa kwanza, unaambiwa umepata mtoto wa kiume, kitu cha kwanza unachotaka kufanya ni kumtazama umuone. Lakini yeye kwa sababu ya uzito na uchungu alionao, sanduku la Bwana limetoka, hakuona furaha hata ya kumtazama mtoto wake. Badala yake Biblia inasema alimpa jina Ikabod, akimaanisha utukufu wa Bwana umeondoka, na akafa, na hakumuona huyo mtoto. Kwake yeye lile sanduku linalowakilisha uwepo wa Mungu lilikuwa na uzito mkubwa sana kuliko hata mtoto wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, habari zinapofika kambini kwa wana wa Israeli kwamba sanduku limetekwa, watoto wawili wa nabii Mji wote unalia. Kulikuwa na maombolezo makubwa, kulikuwa na kilio kikubwa. Lakini unaposoma sura ya 7, kuna mambo mengi yametokea kutoka hiyo sura ya 4 mpaka sura ya 7 ambayo sikutaka kuyapitia kwa sababu ya muda. Lakini unaposoma sura ya 7, hawa wana wa Israeli wameamua kumrudia Mungu tena, sio? Wanamwendea Samueli, wanataka wamrudie Mungu. Sasa maneno ambayo unayaona Samueli anawaambia ndiyo yanatisha zaidi. Anawaambia, ikiwa mnataka kumrudia Mungu, iondoeni miungu yenu, waondoe Mabaali, yaondoeni na Maashtorethi. Sasa Maashtorethi, ukisoma historia, Maashtorethi ni miungu ya kike ambayo ilikuwa ni maarufu kwa mambo ya zinaa. Iondoeni. Ina maana up until this time miungu hiyo ilikuwemo miongoni mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo sanduku la Mungu wanalo, Maashtorethi nayo wanayo. Sanduku la Mungu wanalo na Mabaali nayo wanayo. Samuel anawaambia, ikiwa mmeamua kumrudia Bwana, yaondoeni hayo, alafu mumrudie Bwana kwa mioyo yenu yote. Maana yake ni hii: ni kweli mnaweza kuwa na sanduku la Bwana linalowakilisha uwepo wa Mungu, lakini mioyo yenu isiwe kwa Mungu. Naomba niseme hiyo tena. Mnaweza kuwa na sanduku la Bwana katikati yenu, yaani Mungu anaweza akawepo katikati yenu, lakini ninyi msiwe na Mungu huyo, kwa sababu mioyo yenu iko mbali naye. Ndicho kilichotokea. Na ndiyo maana pamoja na sanduku kuwa pamoja nao, wamekwenda vitani kupigana, wakashindwa, kwa sababu mioyo yao ilikuwa mbali na Bwana na utukufu wa Mungu ukaondoka. Na nataka nikuambie, hakuna janga kama janga la kuondokewa na utukufu wa Mungu. There is no greater disaster than that of allowing the presence of the Lord to depart from you. Hakuna janga kubwa kama hilo la kuacha uwepo wa Mungu uondoke kutoka kwako, la kuacha utukufu wa Mungu uondoke kutoka kwako. Na wale waliofahamu uzito walilia. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Ukilinganisha sura ya 7 inayoonyesha maelekezo ya Samueli kwa wana wa Israeli na kilio wanacholia baada ya kuambiwa sanduku limeondoka, ukilinganisha sura ya 4 wanapolia na sura ya 7 maelekezo ambayo Samueli anawaambia, utaona kitu ambacho kinakinzana, ni contradictory, kinakinzana kwamba kumbe kilio chao hakikuwa kilio cha toba, kilikuwa ni kilio cha masikitiko. Kuna tofauti kati ya kilio cha masikitiko na kilio cha toba. Kilio cha masikitiko, unasikitika kwa sababu ya hali iliyotokea, lakini kilio cha toba kinakufanya ujutie uovu wako na ugeuke na kumrudia Mungu. Lakini kilio hiki tunaona, tunachokiona katika sura ya 4 ni kilio cha masikitiko tu kwamba tulikuwa na sanduku la agano, sasa liko mikononi mwa Wafilisti. Ile iliyomaanisha heshima yetu sasa imeondoka, lakini haionyeshi wanafanya nini ili heshima hiyo irudi. Maana niwaambie watu wa Mungu kwamba kama kuna jambo linalompata mwanadamu kama matokeo ya dhambi, Dawa yake ni kutubu. Haleluya, haleluya. Na Biblia, Paulo anaeleza kwamba kile kilio kinachompelekea mtu kutubu, hiyo ni hofu, ni huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu. Hawa walilia kwa masikitiko kwamba ile identity yetu sisi kama taifa la Israeli ya sanduku halipo kwetu tena, limetekwa. Wakasikitika. Na mimi nataka nikuambie siku ya leo, wako watu wengi ulimwenguni wana masikitiko, na kuna watu wengi sana wanalia leo. Na kama hutaki kuamini, kati ya nyimbo zitakazoimbwa sana leo, kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu alivyowambwa pale mtini akase, ndio nyimbo ambazo zitaimbwa sana. Na wako watu ambao watavaa mavazi ambayo yanaonyesha huzuni, lakini wengi, na siko hapa kumhukumu mtu, ninasema tu yale ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wangu. Wengi kati ya watu ambao leo watalia na kufanya kila aina ya maombolezo, huku wanalia, huku mioyo ina mambo inayoyawaza yaliyo kinyume na Mungu. Inawezekana kulia, lakini kikawa ni kilio cha masikitiko. Na kuna watu wengine hawatakula nyama leo. Na mimi nikupe tu ushauri wa bure, kama unataka nyama ya Pasaka na una friji, siku ya kununua ni leo. Hautakuta msongamano kwenye bucha. Wengine wanafanya kila kitu cha kujidhili kuonyesha maombolezo. Lakini nataka nisimame hapa asubuhi ya leo niwaambie, hakuna maombolezo ya maana kama maombolezo ya toba. Haleluya! Haleluya! Na toba maana yake ni kugeuka. Ulikuwa unaelekea katika njia ya maovu, unageuka digrii 180. Wale wasiofahamu hesabu, tunaposema digrii 180 maana yake unageuka kule ulikokupa kisogo ndio kunakuwa mbele sasa. Kama mimi kisogo silikiko huku, nageuka kabisa hivi. Hiyo ndio toba, unageuka. Ulikuwa unaenda kwenye njia ya uovu, unakwenda kwenye njia ya kutenda yampendezayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walilia, wakalia, na kilio chao kilikuwa ni cha masikitiko tu. Na kwa nini tunasema ni cha masikitiko? Kwa sababu katika sura ya 7 Samueli anawaambia iondoeni hiyo miungu kama mnataka kumrudia Bwana tena. Na Biblia inasema wakakubali, wakaondoa miungu yao, wakatubu, wakamwambia Samueli, tumeamua kugeuka. Na Biblia inasema Samueli alipoona wamegeuka, akayatengeneza mawe na akapaita pale mahali Ebenezeri au Ebeneza. Maana yake hata sasa Bwana ametusaidia. Hawa watu ambao walikuwa mahali ambapo utukufu wa Mungu umeondoka Ikabod, sasa wako mahali ambapo wanasema Mungu ametusaidia, kwa sababu wameamua kutubia uovu wao, kwa sababu wameamua kugeuka na kumgeukia Mungu, kwa sababu wameamua kuacha maovu yao, kwa sababu wameamua sasa kuishi kama watu wa Mungu kweli kweli. Na mimi nataka niwaambie asubuhi ya leo, leo ni siku ya Ijumaa Kuu, na wengine wameipa jina jingine. Kuna watu wanasema hii ni Black Friday. Umewahi kusikia hicho kitu? Kwa sababu ya uzito wa msiba. Yaani leo ni siku ya msiba bwana. Wako wengine wanaambiana, bwana, leo tumepata msiba mkubwa, leo tuna majonzi. Nyimbo zinazoimbwa ni za masikitiko. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Asubuhi au mchana? Asubuhi bado. Leo zinatakiwa ziimbwe nyimbo za shangwe. Yaani nikwambie nyimbo zinazotakiwa kuimbwa leo? Nikwambie? Jamani, juzi tu hapa tumefanya makubaliano kwamba mtu akitaka uitikie itikia. Alafu juzi na leo mmesahau. Niwaambie? Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Haleluya. Mzee Noel, Mungu akubariki sana. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Haya, twende, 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 twende.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu. Naomba ukae. Naomba ukae. Taifa la Israeli likageuka. Lilikuwa katika Ikabod, sasa liko katika Ebeneza. Unaweza kuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa ibada. Unafika mahali kwenye uwepo wa Mungu, lakini moyo wako ukawa uko mbali. Na hii ilikuwa ndiyo shida ya taifa la Israeli. Wao walikuwa wanadhani ushindi wao ni sanduku la Bwana kuwa miongoni mwao, lakini ushindi wao ulikuwa ni mioyo yao kuwa kwa Bwana. Hawa walihitaji uamsho. Na unajua moja kati ya tafsiri za uamsho ni kuleta uzima mpya, sio? Ashukuriwe Bwana, kanisa letu jina lake ni Dar Calvary Revival. Na unajua maana ya revival? Uamsho. Tunataka kuona uamsho mpya, tunataka kuona uzima mpya, tunataka kumuona Mungu kwa upya, tunataka kutiwa nguvu upya katika jina la Yesu. Huko ndiko tunakokwenda. Watu wa Mungu, tumekaa kwenye Ikabodi kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuhamia kwenye Ebeneza. Sasa ni wakati wa kuhamia kwenye Ebeneza. Yatosha. Utukufu wa Bwana kuwa umeondoka, miaka tuliyokaa kwenye hali hiyo imetosha. Sasa tunataka Bwana atembee na sisi. Tunataka Bwana atembee na sisi, na hatuliweki tumaini letu kwa kitu kingine ila Bwana atakayetembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mioyo yetu itamuelekea Bwana, mimi ninaamini utukufu utakao kuwepo katika kanisa hili hatujawahi kuona bado.
Watu. Lakini kwanza lazima tuhame kutoka Ikabod twende Ebeneza. Samueli akawaambia watu, ikiwa mnamrudia Bwana, na ninakwenda kusoma maneno yale tena ninapomaliza. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni nayo maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu. Unaona anachosema watengeneze ni nini? Ni mioyo. Anasema mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Sasa ule mstari unaofuata sikuusoma pale mwanzo, naomba niusome sasa. Ule mstari wa 4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti wakamtumikia Bwana pekee yake. Hii ilikuwa ni toba ya kweli. Waligeuka, waliamua kuachana na mambo yote yaliyo kinyume na Mungu. Na unajua Mungu ametoa ahadi. Kati ya ahadi nzuri sana ambazo tunazisoma katika Biblia, anasema mkinirudia mimi naye ataturudia. Na anasema mtu anayemtafuta ataonekana kwake. Watu wa Mungu, katika siku hii ya leo, wakati watu wanapoomboleza na kulia, tusilie kwa masikitiko kwa sababu ya msiba mkubwa uliotokea. Naomba tutubu mioyo yetu imrudie Bwana. Tutubu mioyo yetu imwelekee Bwana. Tutoke kutoka Ikabod, kutokuwa kuwa mbali na utukufu wa Mungu, twende Ebeneza ambako Mungu anatusaidia. Ninaomba niombe sasa. Funika macho yako, alafu inamisha kichwa chako. Asubuhi hii ya leo nimeleta ujumbe huu kutoka Ikabod kwenda Ebeneza. Inawezekana yuko mtu hapa asubuhi ya leo ambaye anasema, mchungaji, nikiangalia maisha yangu bado niko Ikabod, bado Mungu yuko mbali na mimi. Ninataka kumrudia Bwana tena. Ninataka niwe Ebeneza. Mchungaji, ninaomba uniombee. Kama uko hapa na hiyo ndio hali ya moyo wako, kama unataka kutengeneza moyo wako, unajua moyo wako hauko salama, bado miungu yale maashtoreti yako ndani ya moyo wako na unataka yaondoke, moyo wako wote uwe kwa Bwana. Siku hii ni siku yako na saa hii ni saa yako. Ninataka niombe kwa ajili ya yule mtu ambaye anasema, mchungaji, niombee, ninataka kubadilika. Kama uko hapa, naomba nikuombe, inua mkono wako juu, nataka nione, alafu nikuombee. Inua tu mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Mungu akubariki sana kwa mkono huo. Mungu akubariki sana. Asante. Asante sana. Asante. Hakuna uamuzi wa maana kama huo. Naomba nikuombe wewe uliyenyosha mkono wako, sogea hapa mbele. Njoo tuombe pamoja hapa. Wale watu walikwenda kwa Samueli nabii wa Mungu. Naomba njoo hapa tuombe pamoja kwa ajili yako. Neema ya Mungu bado ipo. Na Mungu atakwenda kufanya kitu. Sogea tu hapa, nataka nikuombee. Ikiwa kuna mtu yeyote mwingine anataka kutengeneza moyo wake, naomba uje hapa mbele. Hallelujah. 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 Naomba mtu mwingine kama uko, naomba ungana. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Mchungaji Chigalika, naomba uje waongoze hawa kwenye sala ya toba, alafu utawaombea.
Mtafuata sala hii kutoka ndani ya mioyo yenu. Kimsingi mlipaswa mseme ninyi wenyewe, lakini mimi nawaongoza tu, na sisi tuliongozwa hivyo na tukabadilika. Kwa hiyo itikia kwa kumaanisha, iseme kutoka ndani ya moyo wako na italeta mabadiliko. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, amesikia neno lako, nami nimekubali kutubu dhambi zangu zote, zile ninazozikumbuka na zile nilizozisahau. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe na ninaomba uliondoe jina langu kwenye vitabu vya hukumu. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka, nimeachana na mambo maovu, nitafuatana na wewe Yesu, nitaishi kwa kukutumikia wewe Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipokea kama mmoja wa watoto wako. Asante Bwana Yesu, nami ninaahidi kukutumikia peke yako. Asante Bwana. Hebu kanisa, nyoosha mikono huku tuwabariki watumishi hawa wa Mungu. Waombee neema, waombee uponyaji, waombee baraka. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta vijana hawa Mungu watatu ambao wamekuja kwenye madhabahu hii, wamekugeukia wewe. Nasi kwa mamlaka uliotupa tunawabariki Bwana. Tunaomba uponye roho zao, ponye maisha yao kiroho, ponye mtazamo wao, achilia neema ya wokovu kamili ndani yao, furaha ya kweli ya wokovu ikachipuke ndani yao. Wasamehe dhambi hata waone, wahisi kwamba wametuliwa mizigo. Katika jina la Yesu. Bwana, ninatakasa mikono yao kwa ajili ya kuibariki. Kutana nao na kuwainua Mungu. Wape neema ya ushirika na kusimama pamoja nasi katika jina la Yesu mahali hapa kuabudu. Wewe ni Mungu unayetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana bro. Chagua kanisa hili kuwa mahali pako pa kuabudu, na Mungu atakusaidia, utakuwa na kuongezeka. Sisi tuliokoka hivyo hivyo na mpaka leo tunaendelea. Mungu awabariki watoto wazuri. Nyinyi ni watoto wetu hapa, endeleeni kuja. Mungu awabariki sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hebu ongeza tena makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Labda kabla sijamleta mzee wa kanisa, kama kuna mtu anahitaji maombezi, anapitia kwenye sintofahamu, jambo lolote unapitia, unamtaka Bwana akutendee, njoo hapa mbele kwa haraka kabla hatujaahirisha ibada, tukuombee. Neema ya Mungu ipo. Siku kama ya leo Yesu alibeba mizigo yetu. Mungu akubariki sana mchungaji kwa ujumbe mzuri sana. Alitutoa kwenye Ikabodi na kutupeleka kwenye Ebeneza. Haleluya. Njoo, yuko hapa ili abebe mizigo yako. Anaweza. Anaweza, hajawahi kushindwa. Siku kama ya leo walimgongomelea taji ya miiba kichwani ili tuweze kuponywa magonjwa yetu. Biblia inasema vizuri, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Niwaombe watumishi wa Bwana, mchungaji Na baadhi ya wazee wa kanisa wanawake, njoni tuweke mikono kwa hawa watu, tuombe neema ya Mungu juu yao. Rabo shaya ya babo shanduri rebo sindiri kori raba. Hebu semeni, e Bwana Yesu. Inua mikono yako yote miwili, sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako mchana wa leo, ninakuamini Bwana ya kwamba kwa kupigwa kwako mimi nimepona, kwa kupigwa kwako magonjwa yangu yametoweka, kwa kupigwa kwako mimi nimepona, maana ulizichukua huzuni zangu na adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako nimepona. E Bwana, mchana wa leo ninapokea uponyaji kamili katika jina la Yesu. Ninapokea uponyaji kamili, ninapokea baraka kamili katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Sasa endelea kumshukuru Mungu wakati watumishi wa Mungu wanakuwekea mikono. Baba mtakatifu, Mungu wetu unayetenda mambo makubwa, asante kwa sababu ya watumwa wako waliokuja kwenye madhabahu hii Bwana. Na wengine ni wagonjwa, wengine wanapitia kwenye matangazo mabaya ya madaktari kwamba maisha yao yana muda mfupi. Wengine wanapitia kwenye taarifa ngumu walizozipokea kutoka kwa ndugu zao na kwenye mahali pengine pengine. Bwana, ninawaleta watu hawa mikononi mwako kwa mamlaka ulionipa. Ninaamuru magonjwa yaachie, ninaamuru vimbe ziyeyuke, ninaamuru mateso yakimbie, ninaamuru adha zihame, ninaamuru ulozi utoweke, ninaamuru mashetani yakimbie, ninaamuru majini yawaachie, ninaamuru roho za mauti ziwaachie, ninaamuru mikosi iwaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, ingilia kati, kaponye kila mmoja anayehitaji kuponywa, kakutana na yule mwenye shida ambayo si ya kuponywa. E Bwana, tunatamka kutoka kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu, kila aina ya mapepo na vifungo toka, waachie watu hao kwa jina la Yesu. Ewe udhaifu wa kila namna, waachie watu hao kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kila vifungo, kila mateso, kila udhaifu, kila magonjwa, kila vilio, toka, achia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, asante kwa sababu unatenda. Tunakupigia makofi mazuri ya shukrani, maana umetenda. Asante Mwokozi. Enendeni na amani ya Bwana na msiwe na msiba wenu tena kwa jina la Yesu. Pigie tena Yesu makofi mazuri.